Uko na bibi hapa?
Mimi si bibi yako. Nini unafanya hapa
Uko na bibi hapa?
Emmanuel, tafadhali.
Emmanuel? Nini unafanya hapa Emmanuel?
Wachana vita Emmanuel.
Unakujaje vita kwa wenyewe Emmanuel?
Tafadhali. Emmanuel, sikiza maneno ya daktari.
Ni nyumba yangu unaharibu hivyo. Unakuja aje kwa nyumba na unasumbua.
Angie B, nataka
Nini mbaya?
Unaona bro?
niongee na
Unaona bro kinafanyika?
Yupi?
Angie, bwana angalia.
Daktari, unaongelea.
Huyu ni bibi yake. Unaona huyu? Unamwona?
Namuona.
Ona vile anakaa. Unaona vile anakaa?
Unamfahamu?
Huyu msichana ni wa kwetu home.
Ambaye daktari amesema tutapata kwa paralyzed.
Alipata ajali.
Exactly.
Alipata.
Msichana wangu Angie B, ukiwa na Bwana Emmanuel,
Ndio daktari.
Yes.
kama mwezavyo kuona, sasa tumeweza kufika nyumbani kwa Bwana Samson. Na kama muonavyo, hii nyumba imekuwa na matatizo mengi sana, lakini msiweze kujali, maana mko na mimi, mambo yote yataweza kuwa sawa.
Yeah.
Nitaweza kutatua hizo shida zako, nitaweza kukusaidia mradi tu ufuate masharti nitakayokupa.
Nimekubali daktari.
Kuna mambo yenye ningependa kuwafahamisha kabla hatujaweza kuingia kwa hili nyumba. Na la kwanza ni kwamba tukiingia kwa hili nyumba, tutapata Bwana Samson ameweza kuvaa pete 6 katika vidole vyake vya mkono.
Yes.
Daktari, niko na swali. Hizo pete ni za kawaida ama ni pete za aina gani?
Hapana, hizo pete kwa macho yenu mnaweza fikiria hizo pete ni za umaridadi tu. Lakini hizo pete ningependa kuwafahamisha kwamba si pete za umaridadi. Hizo pete alipewa huyu Bwana Samson, alijiingiza na mambo ya kuabudu mashetani. Na huko ndiko aliweza kupewa zile pete. Hizo pete alipewa huko. Kuna venye hizo pete moja unapata moja ni ya kukunywa watu damu, ingine ni ya mapenzi anashikia wasichana wa wenyewe, zingine ni za mali hivyo. So tutaweza kumpata na hizo pete. Pili, tutaweza kumpata amevaa mkufu katika shingo lake.
Na inaonekana kama huyo Samson ameingia kwa dini mbaya sana.
Ameweza kujiingiza dini mbaya sana. Na hiyo dini nikiangalia katika kioo changu, ningeona hata nikiangalia katika kioo changu Bwana Samson alikuwa anataka alisha hizo kwa hiyo dini yenye aliingia, alipewa mavitu zenye zilizubaisha bibi yake akazirai.
Yeah. Kai.
Bibi yake ako hapo amezirai anakaa hivi hivi. Juu nikiangalia bibi yake alikuwa ni mtu wa kanisa sana. Na hakufurahia venye bwanake alipenda kujiingiza kwa hizo dini.
Oh.
Sasa
Kwa hivyo daktari, nikuulize, tukienda sasa hivi tutapata bibi yake laki amechanganyishwa, akili yake yuko sawa,
bibi yake amechanganyishwa, utapata ni mtu mwenye hayuko sawa kabisa, hajielewi, ako paralyzed.
ako paralyzed. Jesus Christ.
Wow.
Hayo ndio mambo mtakayopata, lakini hata mkiona hayo msiweze kushtuka. Juu mko na mimi, mambo yote yako sawa. Pia tutaweza kumpata amevaa macho nne kwa nini macho yake.
Na nikuulize daktari, huyo bibi yangu nampata kama bado ako na yule chali ama yule
Bibi yako alikimbilia huku na Fidel.
ako na Fidel bado?
Wako na yeye huku, lakini usiogope ati juu umesikia ako na Fidel. Bora tu fuata masharti yangu, maintain peace na all will be well.
Daktari, mimi huyu Fidel nitamaliza. Fidel, hiyo maneno ya kutembea na bibi yangu kila pahali.
Hapana. Kumbuka jambo moja, kama unataka usaidizi wangu, usiweze kufanya kazi yangu iwe ngumu.
Yeah.
Jaribu tu ku maintain peace, ndiposa mambo yako yakaweze kuwa sawa. Juu ukianza kugombana na yeye kuna venye utaanza kunifanyia kazi yangu iwe ngumu.
Sawa daktari.
Na ukumbuke Emmanuel, daktari alikwambia kuwa utatabasamu, utafurahia.
Utakuja kutabasamu na utafurahia, maana nipo hapa juu yako.
Sawa daktari. Sawa daktari.
Na wakati mwenye umeona nimeweza kukufikisha mpaka mahali hapa, jua kwamba mambo yako yote yako sawa sawa.
Kwa hivyo daktari, hapa ndio kwa Samson, mahali ambapo ulituambia utatulete.
Kabisa.
Hapa ndipo kwa Samson, lakini hata wenye tunasimama hapa kuna wenye wako ndani lakini hawatufahamu ama tuko hapa. Bwana Samson ndo anatufahamu juu tuko hapa, juu ako na uwezo.
Okay.
Juu kuna venye anajisikia nguvu zake za kishetani zimeanza kupigana na nguvu zangu. Sasa anajisikia kuna nguvu zingine zimeweza kufika mahali hapa, lakini wengine wote wenye wako mahali hapo hawafahamu ama tuko mahali hapa.
Wow.
Tutaingia tu washtuke juu hawatajua ama tuko hapa. Mwenye Samson ndo anajisikia kunayo nguvu nyingine yenye imekuja kubishana na nguvu yake.
Wow.
So usiweze kuogopa juu niko hapa, ningependa kukusaidia wewe na sitakuacha kabla haujafurahia.
Najua utanisaidia na nimeamini utanisaidia daktari.
Nitakusaidia.
Naomba tu unisaidie na nipate bibi yangu.
Nitakusaidia.
Yeah.
Utapata bibi yako, lakini nimekuambia na narudia tena na tena na tena.
Yeah. Yeah.
Kumbuka ku maintain peace.
Sawa daktari.
Ndiposa mambo yakaweze kuwa sawa sawa.
Nimekubali nita maintain peace. Nimekubali mpaka nimeinua mguu yangu juu daktari.
Ningependa sasa Tuweze kukaribia, lakini msiweze kuingia kabla sijawapa ruhusa.
Sawa.
Juu lazima niwafungulie hiyo nyumba muingie. Kuna mambo yenye si ya kawaida kwa hiyo nyumba, lazima nitulize kila kitu ndiposa mkaweze kuwa msalama.
Sawa daktari.
Sawa sawa.
I command you in the mighty name of Jesus to get out. 1, I command you. 2, I command you. 3, I command you in the mighty name of Jesus, get out.
Pepo ishindwe.
4, I command you. 5, I command you. 6, I command you. 7. Tunaweza ingia.
Kwa hiyo daktari, tukiingia hapa utakuwa na sisi ama?
Niko na nyinyi, mambo yote yataweza kuwa sawa, msiogope, kwa maana mkiniona mahali hapa mambo yenu yako sawa, salama salama.
Sawa sawa.
Lakini ukumbuke, sitaki mvurugane, sitaki mpigane, muwe na amani, ndiposa kazi yangu isiweze kukua ngumu.
Sawa daktari.
Lakini kama kabla tuingie, kunazo vitu zenye ziko katika chumba cha kulala, na hizo vitu ndizo zinatahadharisha maisha yetu hapa ndani. Kwa hivyo mimi ningependa kwanza niingie mpaka huko ndio nikaweze kuitoa, ndiposa tukaweze kuwa na amani katika hili nyumba.
Na daktari, nikuulize swali. Mbona nikisimama hapa nasikia tu roho yangu, yani roho yangu ni mzito. Nasikia?
Usishtuke, usishtuke na usikuwe na wasiwasi.
Nasikia nimeogopa ogopa.
Usishtuke na usikuwe na wasiwasi. Nipo hapa juu yako na nitaweza kukusaidia kwa matatizo yako yote.
Okay.
Emmanuel, wafanya nini hapa? Umerudi tena kunifuata? Ni shida yako ni nini?
Hii ni mbaya wewe.
Ha?
Shida ni nini?
Nilikukataza ama nilikukataza?
Shida ni nini? Shida ni nini?
Ha?
Wewe kaa kando, kaa kando bana.
Emmanuel, shida yako ni nini?
Nini mbaya na wewe?
Emmanuel, kumbuka maneno
Shida
Emmanuel, shida ni nini?
daktari
yako ni nini? Shida yako ni
Ha?
amekwambia.
nini?
Mbona unaanza vita kwa wenyewe?
Shida yako ni nini?
Emmanuel, unakuja kwa ndugu yako kuanza vita.
Shida yako ni nini? Shida yako ni
Emmanuel, hebu achana na vita wewe Emmanuel. Majirani, saidieni tafadhali, saidieni.
Emmanuel. Emmanuel.
Emmanuel.
Shida yako ni nini?
Emmanuel.
Emmanuel, achana na mwenzako. Emmanuel, majirani, njooni tafadhali tusaidiane hapa.
Emmanuel, tafadhali.
Hapa kuna vita.
Shida ni nini unatafuta?
Emmanuel.
Unanisumbua kwa hapo.
Nimekuja bibi yangu.
Ujite bibi yako mgani? Uko na bibi hapa?
Tafadhali Emmanuel, Emmanuel
Emmanuel, nilikwambia vizuri kwamba mimi si bibi
Uko na bibi hapa?
tafadhali.
yako. Nini unafanya hapa
Uko na bibi hapa?
Emmanuel, tafadhali.
Emmanuel? Nini unafanya hapa Emmanuel?
Wachana vita Emmanuel.
Unakujaje vita kwa wenyewe Emmanuel?
Tafadhali. Emmanuel, sikiza maneno ya daktari.
Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, mbona unakuja vita kwa Emmanuel?
Naua.
Emmanuel, usiue
Emmanuel.
Naua.
tafadhali.
Majirani njoni mnisaidie tafadhali ama tuje polisi.
Huyu naua.
Hii vita haitaisha.
Emmanuel, Emmanuel.
Naua.
Emmanuel, acha mwenzako.
Naua. Angie.
Tafadhali Emmanuel.
Naua.
Emmanuel.
Sikiza maneno ya daktari.
Naua.
Emmanuel, tafadhali.
Emmanuel.
Naua. Angie.
Emmanuel.
Huyu lazima niue.
Shida yako nini?
Emmanuel tafadhali.
Shida yako ni nini?
Fidel, wachana naye. Tafadhali Emmanuel.
Huyu naua leo.
Huyu jamaa shida yake ni nini?
Tafadhali Fidel na Emmanuel, hebu nikataza mpenzi wako.
Babe, hebu achana na yeye tafadhali, muache. Achana na yeye.
Nibebe huyu fala.
Muache, achana na yeye. Huyo mwenzake ama tumuite polisi saa hizi.
Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Uko na laana ya kanisa unaniletea.
Achana na yeye, muache, muache.
Ona
Majirani njooni.
Ni nini hapa inafanyika Emmanuel?
No, don't touch me.
Emmanuel. Nini unafanya hapa? Umekuja kupigana kwa nyumba yangu. Nini mbaya?
Samson, ufai ongea hivyo my brother.
Niongee aje?
Ufai ongea hivyo.
So unakuja kukuvuruga kwa nyumba yangu?
Hata wewe unaongea hivyo sahi Samson.
Nataka niongee aje?
Amenisumbua sana.
Tulia,
Unasumbua.
Emmanuel, unataka niongee aje?
nyamaza kaa huko.
Unasumbua.
Unataka niongee aje? Unakuja kwa nyumba yangu unaanza
Samson.
Aitiwe polisi bro, huyo aitiwe polisi.
kupigana.
Huh?
Ameleta vita kwako kwa nini?
Lynn, nyamaza.
Unatoka
Mbona sikuwa na amani?
Angie.
Wacha kupoint bibi yangu.
Nilikwambia nini wakati nilitoka airport?
Wacha kupoint bibi yangu.
Bro.
Mbona leta shida?
Inafaa.
Nilikwambia nini?
Emmanuel. Hii ni nyumba yangu unaharibu hivyo. Unakuja aje kwa nyumba na unasumbua?
Angie B.
Nini mbaya?
Nataka niongee
Unaona bro? Unaona bro kitu
Ongea.
na Samson
kinafanyika?
Tafadhali Fidel, keti chini.
taratibu. Wewe tulia huko.
Siwezi keti, siwezi keti,
Njoo,
Emmanuel,
siwezi keti, siwezi keti.
babe, achana na yeye, njoo, njoo, njoo.
Emmanuel.
Wewe uniwezi vita.
Hapana, kaa chini tafadhali.
Hapana.
Uniwezi vita.
Sikuje.
Achana na yeye.
Unasema aje?
Kuja.
Manuel unasema aje?
Wewe utakuitia polisi saa hizi.
Nini
Polisi utaita hapa.
Ni venye tunaheshimu master wangu.
tukuitie polisi?
Tutakuitia polisi.
Tukuitie polisi saa hii.
Na haki gani?
Ni venye tunaheshimu master wangu.
Evidence gani utaita polisi hapa?
Unakuja kuinvade kwa nyumba wenyewe kwa nini?
Unakuja kupigana kwa nyumba.
Unaleta vita kwa ndugu yangu
Shida ni nini?
Nyumba ya nani?
Hata ukikuja tusolve maneno wana solve
Nani amekuambia kuja kwa ndugu
Nyumba
maneno nje.
yangu?
ya nani wewe?
Mbona kuja kwa nyumba yako unasumbua?
Nani amekuambia kuja kwa ndugu yangu?
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Nilikwambia nini wakati tulikuwa airport?
Emmanuel.
Nataka nyamaza.
Nilikwambia nini?
Na
Si usikize kitu anakuambia.
Unasema aje Emmanuel?
we utatoka nje sahi.
Siwezi toka. Ni wewe
Atoki.
Hawezi toka
Wewe
unaweza toka.
Emmanuel.
utatoka nje sahi wewe.
Atoki.
Wewe unaweza toka.
Atoki.
Atoki.
Emmanuel unasema aje?
Wewe unaweza toka.
Angie, niko na ruhusa na niko na nguvu ya kumtoma ya kutoa huyu nje.
Eh. Eh.
Huyo usinitoa.
Hii nyumba kwanza
Is your head
Huwezi
si yake.
answer.
mtoa.
Hii nyumba nilibaia Samson.
My friend,
Eh.
Na nimeogopa sana tena.
is your head answer. Mimi unitoe nje. Mimi unitoe nje.
Kama
I wonder nikiona Samson ananifanyia hivi.
so unataka nifanye aje kama ulinunua?
Samson, niko na swali.
Ana
Eh, uliza.
Unamfahamu huyu?
Namfahamu.
Na mbona unamfanyia hivyo kama unamfahamu? Unamchukuliaje kama stranger? Na ni mtu mpaka amefanya unaishi mahali hapa kwa sababu ni yeye alikununulia nyumba.
Naweza jibu hiyo swali tafadhali?
usiongee.
Huyu alikuwa mwanamume wangu wa kitambo, lakini wakati nilienda ng'ambo alienda akanyamaza miaka ngapi?
Angie amemaliza.
Miaka 3.
Nilikuwa mwanaume wake wa kitambo, si ndio?
Nilienda ni wa kitambo tuliwachana.
Kitambo, kitambo, kitambo.
Amemaliza.
Yangu na yako iliisha.
Sasa
Sijui ni nini umekuja kufanya kwa ndugu yangu.
at this moment siwezi endelea mbele before daktari anifungulie huyu msichana. Huyu msichana namjua yeye.
Daktari yupi?
Na huyu msichana ndio atakuwa masaidi.
Daktari yupi? Unaongelea ni daktari yupi? Daktari yupi?
Angie, hebu angalia.
Daktari yupo unaongelea.
Huyu ni bibi yake. Unaona huyu, huyu.
Eh.
Unamwona? Ona vile anakaa.
Namuona.
Unaona vile anakaa?
Unamfahamu?
Huyu msichana ni wa kwetu home.
Ambaye daktari amesema tutapata kwa paralyzed.
Alipata ajali.
Exactly.
Alipata ajali. Unaona, wacha kuingilia maneno yenye haikuhusu.
Huyu msichana alipata ajali.
We bana tulia.
Huyu ni shemeji yangu alipata ajali. Unasikia?
We.
Alipata ajali ndio kwa maana ako hivi.
Unataka vita.
So unataka vita wewe? Ha? Unataka vita?
Hebu achana na
Ha?
Tafadhali
babe, njoo huku.
Unataka vita.
Emmanuel, tafadhali.
Njoo huku. Emmanuel, shida yako ni nini Emmanuel?
Emmanuel.
Tafadhali wachane na vita.
Emmanuel.
Pastor.
Emmanuel,
Unasumbua kina nani?
Emmanuel.
shida yenu ni nini?
Emmanuel.
Unasumbua kina nani?
Bro, huyu.
Emmanuel.
Huyu nitamuua.
Shida ni gani unakuja kupigana kwa nyumba yangu? Nini unatafuta?
Angie, nataka daktari akuje anisaidie.
Daktari mgani? Mgani?
Afunge huyu.
Daktari mgani?
And then ndio ni sikiza.
Bro, daktari yupi anakuja kwako? Anaanzaje kuleta mtu kwa nyumba yako?
Unaleta mtu kwa nyumba yangu kwa nini?
And
Anakuja kutawala nini kwako?
Kwanza umekuja kufanya nini?
Ha?
then ndio tuongee ukweli.
Unakuja na unaanza vita.
Angie, maneno yote tutazungumza hapa siku ya leo.
To make matter worse, bro, anapigana.
Huyu atabadilika.
Unakuja kupigana kwa nyumba yangu.
Huyu ajui kitu inaendelea mbele pamoja na huyu. Sasa nataka daktari akuje afungue huyu kwanza and then tujadiliane vizuri.
Emmanuel, umeamua kuja.
At this time.
Amfungue kwa njia gani? Hiyo ndio swali nauliza.
Wewe huwezi elewa.
Anamfungua kwa njia gani?
Na hujui ndugu yako ameingia kwa dini gani sahi. Wewe unaona kama iko sawa?
Ati dini wasema nini wewe?
Nini? Emmanuel unasema nini?
Nini unasema?
One day mtajua nasema ukweli.
Hapana ndugu yangu, sijaribu kuingilia kati yangu na ndugu yangu tafadhali. Hata bibi yake ni ajali alipata, ndio kwa maana ako hivi.
Nini? Unajua wewe ulikuwa bibi yangu na tena nakupenda sana.
Ah, wewe acha
Emmanuel,
Unaguza nani?
kuniguza babe.
Emmanuel.
Ah, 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 ah.
Wewe toka hapa. Nini bana wewe?
Vita.
Hiyo haiwezekani. Ah, ah.
Emmanuel usikuja hapa vita.
Tafadhali Emmanuel, sikiza maneno ya daktari.
Emmanuel, Emmanuel, tafadhali Emmanuel.
Emmanuel.
Sitaki vita na wewe.
Acha vita Emmanuel. Unakuja huku unakuja kupigana kwa nyumba yangu.
Umejua si eti nakuogopa na kuheshimu.
Kwa nini?
Si eti nakuogopa na kuheshimu.
Ngoja. Huyu Samson anajua kitu anafanya.
Kaa hapa.
Okay.
Samson anajua vizuri Angie B. Alikuwa anajua niko na sister yake.
Sister yake. Niko na
Sasa ulikuwa unataka nifanye aje nikijua uko na unakuja kupigana kwa nyumba yangu kwa nini?
Na wakati
Samson, tafadhali naomba unisikize.
Eh.
Mbona huyu Emmanuel amekuja hapa ambaye alikuwa mume wa sister yako? Yaani hujamreceive vizuri, unamuongelesha vibaya. Kwani alikukosea?
Anakuja akipigana kwa nini?
Unataka amreceive na amekuja
Anakuja anavurugana, anakuja
Na wewe
kupigana.
anapigana.
unakubali aje dada yako akae na mwanaume mwingine kwa nyumba yako?
Yeye amekuja akapigana, hajauliza nini mbaya. Manuel, umekuja kupigana kwa nani?
nyamaza.
Aya, nini mbaya?
Hii ni nyumba yangu.
Nini basi inaendelea hapa?
Sam, naomba unielewe vizuri.
Yeah. Yeah.
Kumbuka nyuma, mahali tumetoka na wewe ni mbali bro.
Lakini si tumefika.
Eh.
Yawa, yawa. Who's this?
Bana.
Nataka tuongee unanyamaza. Sawa?
Siwezi nyamaza ukiongea. Na siwezi kubali usumbue master yangu.
Bro, kwanza huyo amekukosea heshima.
Amenikosa heshima.
Akuombe msamaha, mbona anakuja kwako na vita? Hiyo ndio swali.
Unakuja na vita, unakuja unapigana kwa vita.
Mbona asikuja na upole?
Sam, mimi mwenyewe hufai kuniongelesha hivyo.
Wewe umekuja ukaanza kupigana.
Inafaa huyu jamani unaongelesha hivyo, si mimi.
Unataka nikuongeleshe aje unakuja na vita? Unataka nikuongeleshe na amani na umekuja na vita.
Inafaa mimi unanipea heshima. Mimi first mahali nimekutoa na huyu msichana, na hata huyu msichana mimi ndio nimekupea.
Mm.
Nimekufanya uoe. Wakati hapa nyuma haukuwa binadamu. Unakumbuka tu. Unajua mahali nimekutoa.
Kwani alikuwa?
Kwani nilikuwa umekuja hapa na vita, unakuja aje na vita na command? Kwani nyumba ni yako?
Nyumba ni yangu, mimi ndio nilikubaya nyumba. Na niko na details zote, all documents I have.
Hey.
Sasa unakuja ukipigana nikuambie nini?
So ufai uongee hivyo mbele ya watu, uanze Usifanye niseme maneno yenye haifai saa hii, unaona?
Okay, so like tuambie point yake ni nini? Okay, mission yako ni
So far mimi nimekuja bibi yangu, unaona?
Sasa unasema aje?
like unasema aje?
Unasema aje?
Huyu ni nani kwanza, Sam?
Huyo ni Fidel.
Anatoka wapi?
Huyo Fidel ni bwana sisi yangu.
Anafanya ati bwanake kutoka lini?
Miaka 3 sasa.
Miaka 3 saa hizi imepita.
Na wameolewa wapi?
So wamerudi wakiwa nini?
Na mimi nani?
Mimi ni brother sister yangu.
Mimi nani?
Mimi ni wewe ni Manuel,
Nilikuwa nani?
Bwana
ulikuwa bwana sister yangu kitambo.
Na sasa hii nini mnafanya hapa? Hii tabia gani mnafanya?
You see
Wewe
Mnanifanyia?
Emmanuel,
unaona ni tabia gani tunakufanyia?
kwani ni tabia gani tunafanya, Emmanuel?
hiyo ni tabia gani?
Tukufanyie tabia gani?
Wewe unakuja na tabia gani kuja kupigana hapa?
Anji, ona hii drama yenye watu wanafanya hapa, hata mother in law ajui ni nini inaendelea hapa mbele.
Kwanza mother-in-law ni wewe.
Unaona?
Mother-in-law zinaingiana aje?
Nimesema nikiongea unanyamaza.
Emmanuel,
Sawa?
Emmanuel,
Sawa.
usilete vita kwa nyumba yangu.
wacha tuna vita Emmanuel.
Emmanuel.
Nimesema nikiongea,
Emmanuel.
Shida yako ni nini?
Emmanuel tunataka
Sasa
nimesema nikiongea unanyamaza.
Emmanuel.
unaona kitu inafanyika. Huyu jamaa
Fidel, wewe unafikiria kuchukua mke wa mtu mwingine?
mke wake nini inaonyesha yeye ni mke wake? Mimi hadi tayari niko na evidence.
Wako na watoto wawili.
Mimi hadi tayari niko na evidence.
They have two kids together.
Una hizo
Which kids?
You don't have kids with
huyu jamaa hadi hana nguvu za
I don't have,
Emmanuel.
kiume.
no, sina watoto na yeye.
Na wewe daktari amesema mko na watoto na huyu Emmanuel.
Anji, huyu Lynn tumezaa naye watoto wawili. Unaona? Na tumekaa kwa maisha, tumekaa na Lynn tulikuwa kwa maisha ya chini. Na mimi mwenyewe ni pastor, I have church na kuna kazi zingine bado nafanya kama hizi za production ya.
Your producer. Okay.
Na mimi mwenyewe nilisacrifice, huyu Lynn amesoma kazi ya udaktari.
Okay.
Niliomba Mungu alinisaidia Lynn aende ng'ambo.
Na ukajitolea kila kitu.
Unaona? Nikajitolea hadi mama in law alinisaidia, alichip in kwa hiyo expenses. Unaona? Hadi saa hii mimi nilikuwa nafikiri Lynn akienda ng'ambo arudi at least maisha itachange. Sio, unaelewa hizi? Mimi sikuwa na expect kitu kama hii ya Angie B. Sikuwa na expect kabisa. Na hata huyu brother yake wakati alikuwa anaenda ng'ambo, huyu brother yake alikuwa nyumbani. Na mimi ndio nilimtoa nyumbani akuja kaa hapa karibu na mimi hapa Nairobi. Nikamtafutia kazi, akaanza kufanya, although alikuwa na ile kichwa za vijana, sio wewe unaelewa. Nikasumbana na yeye huku na huku na huku na huku. Finally nika decide I myself nimwachie ile nyumba tulikuwa tunakaa na huyu, ambapo ni nyumba.
Okay.
Ni nyumba.
Kwa hivyo nyumba ulibuy na ukaamua mwachie ikuwe yake. Na ukaandikisha kila kitu kwake.
Nikamwambia Sam, badala ukae ukiteseka unalala,
Bro, hiyo story ni ukweli.
Angie B.
nikiongea nyamaza.
Hiyo story imekataa. Hiyo story imekataa.
Yes, nyamaza.
Emmanuel, Angie B, umetoa mtu wapi?
Wachana na mimi.
Emmanuel, unakuja unapiga
Uko na hasira na
Mbona
kelele kwa nyumba yangu kama nani?
kuja nini?
usitulie? Mbona usitulie?
Emmanuel, unakuja kupiga
Anji.
Samson, niko na swali. Hii nyumba ni yako ama hii nyumba ni ya Emmanuel?
hii nyumba ni yangu. Sasa amekuja amepata niko kwa nyumba yangu.
Kwa hivyo anadanganya akisema like yeye aliona achukue nyumba alikuwa na Lynn, hii nyumba mlikuwa mnakaa na Emmanuel akaona achie ndugu yako.
Okay.
Hapana, hii nyumba ilikuwa ya ndugu yangu.
Sasa nimuulize swali moja. Hao watoto wangu pamoja na mimi tulikuwa tunaishi wapi?
Mimi sijui Emmanuel.
Hujui?
Hii nyumba ni yangu, unakuja kupigana kwa nyumba yangu.
Tufanye hivi. Huyu msichana atakuwa mashahidi, na wakati nilikuwa naongea atakuwa anakumbuka maneno vile ilikuwa kitambo. Inafaa ni daktari akuje anisaidie kwanza huyu ufahamu wake rudi. Si unaona kama ako sawa?
Sasa mimi nikuulize.
Huyu ako sawa.
Wewe unaona wewe msichana kona
Wewe nyamaza. Nini unasema? Nyamaza.
Emmanuel,
Emmanuel, wacha vita.
wacha vita.
Wacha
Emmanuel,
I think
vita.
usipigane kwa nyumba yangu.
okay, mbona mimi time nataka kuongea unataka tupigane?
Emmanuel, usilete vita kwa nyumba
My friend, let me tell you one thing.
Feelings ni nini?
You have no say.
Okay.
You have no say.
Babe, weka hapa, weka hapa,
No.
Unaona kitu inafanyika?
tulia. Kaa hapa, tukae na wewe.
In this house, you have no say.
Unaona kitu inafanyika? At have no?
So, you have no say here.
Wewe hiyo audacity unatoa wapi?
Na wewe, do you have say here?
Yes, of course.
As who?
Say gani?
As who?
This is my house. This is my house.
Say gani? Hiyo iliisha.
Written where?
Emmanuel, wewe ni nani kama?
Anji, hawa watu ni kama akili yao haiko sawa.
Unaongea kama nani hapa?
Haiko sawa.
Hii ni nyumba yangu, umekuja kupigana hapa kwa nyumba yangu.
Haiko sawa. Hawa watu wote
Surely.
Kwanza anakaa amechanganyikiwa huyu.
kwanza hao kabisa kabisa.
Na kumwangalia.
Amechanganyikiwa aje?
Au kama nini Samson anaongea hivi mbele yangu kama sister yake ako na mwanaume mwingine, sio ni madharau?
Nimechanganyikiwa aje? Unakuja kupigana kwa nyumba yangu kama nani?
Madhara
Hadi wacha kusema hata
So
kubwa sana.
mwanaume, sema hadi ball ni yangu.
unakuja kupigana, unakuja kupigana.
Unaona?
Emmanuel, shida yako ni nini?
Emmanuel tafadhali, Emmanuel.
Emmanuel.
Emmanuel!
Emmanuel.
Emmanuel!
Emmanuel tafadhali.
Emmanuel.
Emmanuel!
Emmanuel tafadhali.
Emmanuel!
Tafadhali.
Majirani njooni tafadhali, polisi, waite polisi. Emmanuel.
Emmanuel tafadhali,
Naua.
Emmanuel!
hizo mambo ya daktari.
Emmanuel, achana mwenzako Emmanuel.
Naua.
Emmanuel, Emmanuel.
Emmanuel tafadhali.
Unakuja kuuana kwa nyumba yetu. Emmanuel.
Emmanuel tafadhali.
Naua.
Emmanuel! Emmanuel!
Emmanuel.
Emmanuel,
No, don't touch me.
Emmanuel.
Don't touch me. Don't touch me, my friend.
ulikuja vita.
Anjibi, kwani mlikuja kelele, mlikuja kwa nyumba yetu?
Ulikuja vita. Ulikuja vita. Ulikuja vita.
Hatukuja vita.
What is me?
Na shida ya huyu ni nini?
Ulikuja vita.
Emmanuel!
Ulikuja vita.
You will face it.
Emmanuel.
You want it?
Emmanuel!
Tukuitie polisi saa hizi.
You will face it, my friend.
Emmanuel.
Emmanuel! Emmanuel, unakuja kupigana kwa Emmanuel.
Fidel achana naye. Emmanuel.
Emmanuel, tafadhali,
Emmanuel.
Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel.
hasira ni hasara.
Don't touch.
Emmanuel.
Emmanuel.
Nataka kunishika.
Emmanuel.
Emmanuel.
Hapa.
Emmanuel, nini mbaya?
Oh my goodness.
Emmanuel.
Unaweza kunishika?
Emmanuel.
Emmanuel, tafadhali.
Emmanuel.
Ni venye tunaheshimu master yangu.
Emmanuel.
Who are you?
Ni venye tunaheshimu master yangu.
Emmanuel, nini mbaya? Mbona kuja kwa nyumba yangu kusumbua?
Toka nje.
Siwezi toka. Yo utoke.
Hawezi toka nje, Emmanuel.
Toka nje.
Mbona kuja hapo unaanza vita?
Yo utoke.
Mbona unapigana kwa nyumba yangu, Emmanuel?
Wala hii.
Hii nyumba ni yako wewe.
Hii nyumba, Emmanuel.
Kaa huko.
Unakuja kupigana kwa nyumba yangu kwa nini?
Bro, nimekupa heshima.
Najua, lakini unapigana kwa nyumba yangu aje? Wewe umekuja ukapita heshima yangu ukaanza kupigana.
Haya, tukae chini tuongee. Tukae chini tuongee.
Mbona unapigana?
Si muongee mseme.
Ikiwa ngumu mfukuze.
Emmanuel, mbona unapigana kwa nyumba yangu?
Mfukuze.
Na kuongelesha usikii, unapigana tu.
Niwaambie kitu moja.
Eh.
Nyinyi wote ndio mnaenda na huyu abaki hapa na mimi.
Ha?
Eh.
Na hiyo inafanyika
Kwani nyumba ni yako? Nini unasema nyumba ni yako?
Ikianza aje?
Leo ni nyumba ni yako kama nani?
inafanyika leo.
Ikianza aje?
Hiyo inafanyika leo.
Ikianza aje?
Ikianza aje?
Angie B, naomba daktari akuja nisaidie hapa.
Ikianza aje?